Kuko ndani yako?
Baba.
Ehe, twende.
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha nini?
yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, Cha uzima,
Hiki nimekiona kwa wana matengenezo. Ehe, tuendelee.
Havitokani na Baba, Na Baba, bali vyatokana na dunia.
Havitokani na nani? Bali Vyatokana na nini?
Dunia.
Ningependa usome nukuu TMK.
TMK.
TMK 311.1 na .2. Who is the God of the world?
Shetani.
TMK
TMK ngapi?
311.1 na .2.
That I don't know.
TMK 311.1 na .2.
Ah, Sasa hiyo basi amesoma tayari.
Ndio hiyo.
Nisome tu hiyo verse.
Soma tu tukitemba kwenda chini.
Love not the world, neither the things that are in the world.
Twende.
If any man love the world, the love of the Father is not in him.
If any man love the world, Who is the true Christian? Teremka chini.
The true Christian will not desire to enter any place of amusement or engage in any device upon which he cannot ask the blessing of God.
Tulia. Kuna jina hapo linasema the true Christian will not desire to enter any place of Amusement.
Amusement or engage.
Amusement ni nini?
Mambo ya kujifurahisha.
Kufurahisha. Au ya kufurahisha.
Ehe, or what?
Or engage
Engaging in any division upon what?
Upon which he cannot ask for the blessing of God. Hawezi kuomba baraka.
Ni baraka ya
Ehe, tuendelee hii.
He will not be found at the theater. Theater room.
Theater, hebu tukane vizuri. Theater hapo inamaanisha nini? Tuko Bible study.
Theater ni mahali
Ehe.
Michezo inafanyiwa.
Ehe, mtumishi Mtua.
Theater ni mahali pa entertainment.
Entertainment. Yaani kwa ufupi tutumie hili jina. Theater ni mahali penye michezo inachezewa. Ehe, tuendelee.
The billiard hall.
The billiard Hebu tulia kidogo.
Hall.
The billiard hall. Unajua siku hizi niona Waadventista siku hizi mpaka wanakomboa mahall. I see. They go entertain. Ehe, tuendelee.
Or the bowling saloon.
Ehe.
He will not unite with the gay waltzers or indulge in any other bewitching,
Bewitching.
Bewitching, Bewitching pleasure that will banish Christ from the mind.
Ehe, ndio hiyo.
Yani inatoa
Bewitching ndo nini hiyo?
Uchawi iko. I will corona.
Yaani hata ingia kwa mambo ya unajua vitu yote ambayo iko nje ya Mungu ni kama ni uchawi. Kitu yote kiko nje ya Mungu ni kama uchawi.
Asante.
Tunamuondoa Kristo kwa akili.
Kuna nukuu iko hapa nimejaribu kuitafuta kwa simu.
Banish Christ from the mind.
Ingawa simu yangu imeenda kando kidogo, lakini ningependa tu kuisome. Nitaitafuta kwa kitabu, nitawaambia inapatikana kitabu gani. Ziko na volumes. Ningependa mtumishi usome. Mtumishi tusomee paragrafu ya kwanza.
The reason.
The reason.
The reason of this, the reason of this is that the world itself has a god.
The world itself has what?
Small g.
Na ndio nikatangulia kuuliza, who is the god of this world?
Shetani.
Shetani. Si ni kweli?
Four, four.
Ehe, tuendelee small g. Twende.
And the god of this world is the spirit that now worketh in children of disobedience, and is in fact Satan himself.
Satan Twende.
himself.
Kitabu.
Ngoja, nitakupa kitabu. Endelea, malizia kwanza.
Friendship of the world,
Friendship of the world, therefore,
therefore, is of the spirit of the world.
Rudia.
Rudia.
Kuwa rafiki wa nini?
Wa dunia.
Ni kuwa nini cha dunia?
Ni friendship of the
Hebu rudia hapo. Friendship of the what?
Friendship of the world, therefore, is of the spirit of the world.
Hapo inasema nini?
Kuwa rafiki wa dunia, kuwa na roho ya dunia.
Dunia.
Asante. Malizia.
It is fellowship with the spirit of Satan.
It is fellowship with the spirit of Ndio maana siku hizi kuko na lot of spirit zinasumbua sana.
Satan.
Tuendelee.
And this is why it's enmity with God.
Small G ama big G?
Big G.
Nadhani paragraph imeisha.
Inaendelea kidogo.
Ehe, malizia.
Note, The word does not say that the friendship of the world is at enmity with God.
Note. Friendship of the world is an enmity of what?
Adui wa
God.
Na tumeona vizuri tu sana. Kupenda dunia ni kuwa adui wa nani?
Wa Mungu.
Adui wa Mungu. Hebu nipe ile Yakobo.
Kitabu gani?
Oh, wape hicho kitabu. Kiko na volumes, but nikipata volume ndio nitawaambia ni volume gani.
Oh, Kitabu PT
wapatie. PTK.
PTUK. PTUK. February 20th, 1902, page 119.6. February 20th, 1902.
Hizo PTUK ni capital ama
Capital.
Capital zote. Ukiandika tu kwa simu kwa hiyo nini ya blue. Hiyo yangu imekataa kufanya, sijui kwa nini. Ukiandika tu itakuletea volumes.
Wakati update kila wakati.
Paragraph what? Nadhani
Dot six, dot six.
Page 1 what?
119. Dot 6.
Asante. Twende direct kwenye point. Mtu anifungulia Education 210.3. Maana naona muda unakimbia. Education 210.3. 210.3.
Inasema hivi. Some of the most popular amusement, such as football and boxing, have become schools of brutality. They are developing the same characteristics as did the game of ancient Rome.
At ancient what?
Rome.
Nimeamua niende tu straight maana masaa hainiruhusu. Ehe, twende.
The love of domination, the pride in mere brute force, the reckless disregard of for the youth, a power to demoralize that is appalling.
Niwaulize swali, tunajifunza what?
Love
Love not what?
The world.
Kuna vitu vimesemwa juzi, nilikuwa nikipita kwa mitandao nikakiona. Nadhani hata nyinyi mlikiona, sihitaji kukisema. Na kimesemwa tu hapo hivi, boxing. Mlikiona hata nyinyi. Mlikisikia, lakini mimi nilikuwa napita nikakiona. Ila sijaangalia video, maana yake sitaki kwenda kwa video ya news. Nilikuwa tunapita nikifanya nini nikikiona. Namba 2, kuna kitu tunaita football. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kuna timu nyingi tu zinacheza. Si hata Kenya mna michezo. Mmedevelop mpaka mmefika under what? Ni 17 ama ni under gani?
Under 18.
Under 17. Kuna under 17 mpaka 20 na kuna 20 na kufanya nini?
Kuendelea.
Na kuendelea. Na hata nilishangaa kuona mpaka kuna mchezo wa cricket. Inaitwaje hii? Ni skating ama ni gani hii?
Skating.
Nilishangaa kuiona iko. Na kuna mchezo mwingine gani tena hii? Swimming pool.
Zote nilishangaa kuziona zimefika Kenya.
Mpaka mashule.
Na intention yake ni kitu, wapendwa, hebu tuwe pamoja. Intention yake ni kitu gani?
Kuondoa Yesu kwa mawazo yetu.
Kinaondoa nini kwa mawazo yetu?
Yesu.
Leo hii mimi mahali penye nafanya kazi, kando hapo kuna kanisa ya AIC. Every Sunday lazima watoke hapo waingie kuche
Pool.
Watoto likalika tu hii, Na ni kitu ambacho nilikiona mpaka Waadventista wa Sabato.
Swimming pool.
By the way, clip niko nayo, ukihitaji nitakupatia wakiongea vizuri sana. They are in football matches, na tukacheza tukatoka tukafunga mabao 4 kwa hii
Pool.
4 by 4. Sijui kama hiyo clip umeiona, but mimi niko nayo. I will show you. So naongea na evidence. Check the na tumesoma tukaona love not what?
This one.
Tuendelee mbele. FE 229.1 na dot 2.
FE
229.1 na dot 2.
220?
1 na dot 2. FE ndio hiyo. Twende kwa haraka, muda uniruhusu.
It was through the spirit of love that the gospel was brought to you and to all men who have knowledge of God. We are required to merely to admire men who God has used.
Twende.
To wish that we had such men now, but to yield ourselves.
229, mtumishi.
To
229.
The mind thus educated to enjoy physical exertion In practical life becomes and richly furnished for usefulness and acquires a knowledge Essential to be help and blessings to themselves And to others.
Exactly. Ndio hiyo, twende. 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 Twende, point iko hapo chini. Twende.
Let every student consider and be able to say, "I study, I work for eternity."
Twende.
They can learn to be patiently industrious and persevering in their combined efforts Of physical and mental labor.
Twende. Physical and mental what?
Labor.
Haya, twende sasa kwenye point, ehe.
What force of powers is put onto your games?
What force of what?
Powers.
Hebu tulia kidogo. Ukisikia force maana yake ni nini? Unajua force?
Yes, force.
Yaani ni kitu number one, unatumia akili zako. Akili zako umeziweka wapi? Hapo. Nguvu zako umeziweka wapi?
Kwa football.
Tegemeo lako lote umeliweka wapi?
Kwa football.
That is force. Maana unasikianga by power by, yani ni lazima By force by, yani ni lazima.
By force by fire.
What force? Tuendelee.
What force of powers is put onto your games of football
Powers. Twende, eh?
And your other inventions after the way of Gentiles? Exercises which bless no one.
Ati?
Exercises which bless no one.
Tulia. Exercises Which bless everyone.
Which bless.
Si ndio?
No one.
Rudia.
Exercises which bless no one.
Twende.
Just put the same powers into exercise in doing useful labor,
In doing useful labor. Twende.
And will not your record be more pleasing to meet in great day of God?
Twende hiyo ya chini, whatever.
Whatever is done under the sanctified stimulus of Christian obligation, Because you are stewards in trust of talents, To use to be a blessing to your
Twende. Twende. Unajua kuna swali nimeulizwa. Si hapa tu, nimeulizwa tu mara mbili. Hivi Mungu alipeana talanta ya football? Does God give a football talent?
Ama shuleni watoto wana
What about kukimbia? Athletics.
Hata hiyo ndio worst kabisa.
Eh? What about boxing? Unajua dada wetu ametumia jina nzuri sana, brutality. Mimi nawauliza, hizo talanta Mungu amezipeana. Unajua watu wanapenda kujificha sana kwa talanta.
Talanta, support talent.
Support talent. Mungu amepeana talanta kama hizo kweli?
Hizo sio talanta.
Wapendwa, we are Bible study, we are not in sermon.
Hizo watu wanakuzania.
Kitu chenye kinaitwa brutality, Mungu anakisupport kweli? Mtumishi, kwenda na hiyo nukuu.
Gives you substantial justification for all is done to the glory of God.
Twende.
I cannot find an instance in the life of Christ where he devoted time to play and amusement. He was the great, great educator for the present and the future life.
Nani huyo? Eh?
Yesu.
Who's that?
Christ.
Kuna nukuu fulani nilisoma, lakini naomba tu niipate. Nilikuwa tu nikipita pita. Ilikuwa inasema kuwa Yesu yani kwenye alikuwa hapo anafunza nini wake kuhusu swimming pools. About swimming pool. Dada yetu akaulizwa swali akajibu, hapo anafunza kuhusu nini? Nilisoma tu kwa kipande tu kiasi, sikupata kwa ndani, nilisoma tu sababu nilikuwa na haraka kuunda somo. Na simu yangu imenifanya vile imenifanya, lakini ni sawa. Kwa napita pita kuhusu maneno ya sports. Nilipojifunza kuhusu sports, kuna bwana mmoja ni Mrumi, anazungumzia kuhusu sports. Kwa ufupi, kuhusu the world. Anasema kizingiti kikuu kinaanzia wapi? Vatican. Vatican ndio the main. Unaona hizi branches zote zenye mnaziona? All these brutality branches nini yani wacha nitumie neno all these devil games. Vatican ndio nini? Ndio muzika. Na lengo lao ni moja tu. Manipulate watu wa kile. Bwana mmoja akaweka tukatuni, akachora tukatuni. Ni Mwadventista. Akachora mahali fulani tu tukatuni, mahali penye anafunza unabii. Alafu hapo chini akachora twingine tuna watch nini? Tuna watch mpira. Hutu twenye tunaangalia unabii, kila mtu anateta kivyake. Pengine tunasema huyu naye anasema nini? Pengine tunasema naziamalize haraka tuende. Hapa hutu tu hapa chini ukituangalia penye tuna watch game, kila mtu ako namna gani?
Ako attentive.
Ako attentive. Na ni kweli. Mimi nimewahi ingia huko ndani kuwatch. Unajua mtu alikuwa anashabikia timu nilikuwa nashabikia hata mimi. Singelala kama sijajua highlights. I was there kwa dunia. Lazima ningejua huyu amefanya hili na huyu amefanya nini na huyu amefanya hili. Nani kafunga, nani kakaribia, nani kaenda off, nani kasajiliwa kwenda. Hizo zote ningezijua. Lakini funny thing, ungeniuliza kuhusu wanafunzi wa Yesu, ningekwambia mambo mengine ajabu sana.
Nimesema Abraham.
Si ajabu ningekwambia Abraham. Hata Musa ningekwambia mwenyewe. Na haikuanga kupenda kwangu. I was sharp in the world. Very, very sharp. Hata shule. Msinione hivi bana. Mimi nilikuwa nakimbia. Don't see me like this.
Oh, huko mlimani.
Nilikuwa nakimbia. I was running 4x4 na 100 meters. Msiona kaka mwili kangu hivi. Na tukiingia upande mwingine scouts. Nilienda. Kwa hiyo nazungumza chenye ninajua dunia vile ilikuwa tamu kipindi hicho. Na mnajua mkienda michezo namba 1. Kitu cha kwanza katika michezo kuna kitu kiko high class, kitu tunaita ukahaba. Prostitute. Hiyo ni namba 1. Ni kama bar na nini? Na lodge. That's the truth. Usiongee sana. Twende MYP 213.2.
Mtumishi, kulikuwa na point nyingine hapo hivyo chini.
Ehe, endelea.
Bado sijaisoma. I have not been able to find one instance Where he educated his disciples to engage in amusement of football or pugilistic games to obtain physical exercises.
Huyo ni nani huyo anazungumziwa hapo?
Yes.
Yesu ndiye anaongea.
Yes.
Ehe, twende.
Or theoretical performance, and yet Christ was our pattern in all things.
Nikisema hivi leo all games belongs to Satan, nitakosea? Nikisema tu michezo yote chanzo chake ni shetani, nitakosea? Kama MYP 213. Alafu mtumishi nani? Mtumishi Mwambili, naomba usaidie leo simu tafadhali. Usome nukuu tatu.
The public.
Ndio hiyo.
Inasema hivi. The public feeling is that manual labor is degrading. Yet men may exert themselves as much as they chose at cricket, baseball, or in pugilistic context.
Mbona ndiye hii kitu? Hatujajielewa.
Pal
Anza yote.
Mtumishi Vincent.
Hiyo ni MYP?
MYP
213.2.
Pugilistic.
Mtumishi Vincent,
Yes.
Pugilistic.
Naomba tuende kwa haraka.
Pugilistic contests without being regarded as degraded. Satan is delighted when he sees human beings using their physical and mental power
In which?
In that which does not educate, which is not useful, which does not help them to themselves or to others. Satan is playing the game of life for their souls,
Taking?
Taking from them the talents that God has given them and placing in their stead of his own evil attributes.
Twende.
It is his effort to lead men to ignore God.
Tulia. Unajua mimi point yangu imeingia hiyo tu. Point imeingia. Kutoka juu tumesoma vizuri sana. Tumeona point ya hizi kupenda dunia mwisho wake ni kufanya nini? Kutoa mwanadamu kwa nini? Kwa Endelea mtumishi.
Mungu, kwa Mungu.
He seeks.
He seeks to engross and absorb the mind as he seeks to engross and absorb the mind so completely that God will find no place in the thoughts. He does not wish people to have knowledge of their maker. And he is well pleased if he can set in operation games and theatrical performance that will so confuse the senses of the youth that God and heaven will be forgotten.
Unajua kitu fulani ni kile mimi huwa naona tu hivi. Katika hizi vitu zote zimetajwa, kuna watu wametajwa hapa. Na kuna kitu ambacho ni Solomon anakiongelea katika kitabu cha Mithali. Hapa shetani analenga nani? Katika hii shetani analenga nani haswa sana sana?
Youth.
Analenga youth. Me and you. Shetani analenga nani? Maanake anajua vizuri sana. If I get the youth, generation imefanya nini? Generation imeisha. Na ni ukweli mimi huwa na wakati mwingine wanafika nakaa tu naangalia youths wa Kenya. Nawaambia tu hey. Jana mwingine aliniuliza swali tukiwa kazi. Zamani kidogo kuhusu la wanasiasa. Akaniuliza sasa wewe uko wapi? Uko one term ama uko two term? Nikamjibu hivi nikamwambia chama changu kinaitwa Peace in Kenya.
Hata ukisema one term, hata ukisema two term, atakayeingia hawezi badilisha nini?
Uchumi.
No one, tusidanganyike. Haya, number 2. Hata ukisema one term, hata ukisema two term, hawezi kukuletea food kwa nini?
Kwa meza.
Kwa hiyo kwa chama changu Peace in Full stop.
Kenya.
Na nikamsimamisha tu hivyo nikamaliza. Akataka kunihoji zaidi, nikamwambia unajua ndugu yangu, usiwe wajinga na tusibebe ujinga. Uliwahi ona lini mwanasiasa akikuja tu mahali tu, yani kwanza swali anakujua? Ama uliwahi ona lini mwanasiasa akiwa katika mstari wa mbele akifanya nini, akifanya maandamano, uliwahi ona lini? Ambia saa zingine tuache kubebea akili. Samahani sana kwa kutoka kwenye topic, imenibidi niende tu kwa sababu ya youth. Maana ndio tuko wengi kazini pale wanasumbua kweli na hiyo maneno. Unajua wakati mwingine huwa inabidi ninahepa. Huwa saa zingine inabidi ninawahepa bana, wakati mwingine sasa naona nikijisema nimejingisha huko. Na roho ya nabii nasema Madventista msabato na siasa ni bangi na nini?
Na polisi.
Ile isemi ni bangi na dunia. Hiyo ni jina nimeongeza. Ni dunia na ni mchana na Yaani haistahili kabisa.
giza.
Huwa sipendi kuenda hapo kwa siasa. Huwa naambia mimi hapo siyuko. Peace in Kenya ndio chama changu, full stop. Haya, twende Tito 2:12. 2:12 Tito.
Tito 2:12. Neno la Bwana linasema hivi. Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia.
Na tamaa za nini?
Za kidunia.
Safi, twende.
Tupate kuishi kwa kiasi.
Tupate kuishi kwa nini?
Kwa kiasi.
Ehe.
Na haki. Na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Tulia. Ulimwengu wa zamani, si ndio?
Huu wa sasa.
Kumbe hata Mtume Paulo alijua vizuri sana ulimwengu wa sasa. Dunia itafanya nini? Itapendwa zaidi. Latest manuscript hii ni MS. Mtumishi, hebu wasomee hapa. Wape nukuu. Hiyo ni MS. LTMS hiyo ni nini?
MS.
Wape kitabu hapo. MS what?
Hii ya chini ya red.
Wape kitabu
MS 101 1893 paragraph 7. MS 101 1893 paragraph 7 inasema, It is no marvel the colonies are in embarrassment and with the yoke of debt upon them.
It is no marvel Twende.
Which is very galling. Idolatry in amusement that are not everlasting or purifying and refining in their influence.
Twende.
Is in abundance, plenty of holidays.
Twende.
Horse racing.
Horse racing.
Betting games.
Tulia. Wangapi wameibet kama mimi? Wangapi wameibet SportPesa ikianzianzia? Unajua mimi nilikuwa huko, kwa hivyo nazungumza chenye ninajua. I was there. Wangapi wamewahi shinda hiyo SportPesa? Ukishinda huo ulikuwa unajisikiaje? Dunia ni ya nini? Alafu ukizirudia kuziweka, ulikuwa unazipata zote? Ndugu zangu, nazungumza na nyinyi. Ukishinda, for example umeshinda 1,000. Ukiweka ulikuwa unapata yote? Mbona zilikuwa zinaenda? Unajua shetani ni mjanja sana. He knows how to twist. Endelea mtumishi.
Horse racing, betting games.
Horse racing, betting games.
Football.
Football.
And hunting.
And hunting. Aha, hunting ndo nini hiyo sasa? Hunting. Tuendelee.
Card playing.
Aha. Ni kasino ama ni gani hii? Hii ya vijana karata hii. Sijui umesiaka kadi alafu sijui hizo zinazo sijawahi zicheza, labda mwenye amecheza tuambie vile zinacheza. Wanaziweka nyingi, wanagonganisha chini namna hii. Alafu wanaanza kitu isha.
Kuhesabu sijui namna gani. Hizo karata. Ehe, tuendelee.
Theater shows.
Theater shows. Ndio hiyo yote tumesema. Theater shows. Tuendelee.
Gambling.
Gambling. Gambling ndo gani hiyo?
Simbi.
Casino.
Casino.
Lakini ile inaeleweka huku mtaani Simbi. Ushaicheza Simbi?
Na hii inaitwaje hii? Kuna hii yenye mtumishi amefunza sana. Inaitwaje hii? Aviator. Aviator. Nikisema Aviator ni gambling nitakosea?
Uko sawa.
Na kuna hii inaitwaje hii? Kuna ingine nimekuwa nikipita nikaona kuna application ya kuchat. Kama mambo kama mimi. Una chat na unalipwa. Na tuna chat na watu wenye wako ng'ambo. Alafu nafanya nini? You get paid. Alafu chenye nilishangaa 99.9 na wasichana, na ni wasichana wadogo sana. That's what I wonder. Wanajiexpress kabisa na wanajiachilia. Wanasema life is so
short
and so
simple.
Ehe, tuendelee mtumishi.
Theater shows, gambling, liquor drinking.
Liquor drinking. Mpaka mashindano yako. Ehe, tuendelee.
Smoking.
Smoking. Sio? Tuendelee.
And what does all this mean?
Swali ndio hiyo. What all does this mean?
The consumption of money which is taken out of colonies.
Twende.
And making them poor for the industrious.
Ndio bwana mmoja akasema mnywa pombe siku zote ni maskini, na ni kweli. Najua utasema si tunaonanga matajiri wanakunywa pombe. Hamjanielewa. Mnywa pombe siku zote ni maskini, tena nirudie. Wacha ni paraphrase. Mnywa pombe siku zote ni maskini kiroho? Kiroho. Maana pombe mahali penye inakutuma. Ukisoma kitabu ni kile cha Methali. Sifiki hapo. Ukisoma ni Methali 23. Ukianzia 20 kuteremka, nenda kusome kwa muda wako. Hapo ndio inakutuma. Nipe simu nifungue nukuu nyingine. Kwa hiyo sasa na uwe makini kuisikiliza. Hiyo ni Letters and Manuscript. Waambie Letters and Manuscript ni ngapi, volume what?
8.
LTMS volume 8. Nakuomba uwe makini kuisikiliza hiyo. Kuna vitu tulisoma pale vimerudiwa hapo. Na kuna jamaa amekaa tu nyuma ya screen ako tu za hapa. Soma hapo.
73. 1893 paragraph 3. Nasema
Mhm.
8 LTMS 1893 paragraph 3. Page 73. Uko sawa? Everything is kept up on high pressure. Land of plenty of horse racing, betting games for rewards, football, theater going, card play, gambling, smoking, drunkenness,
Drunkenness. Twende.
And iniquity abound everywhere.
Twende.
Eternity is left out of their reckoning.
Twende.
Satan, the great master worker,
Tulia.
Who's the great master kwa hizo vitu zote zenye tumesoma?
Satan.
Hizo vitu zote umesoma, yeye ako wapi? Yuko nyuma. Tuendelee.
Is concealing himself and his efficient behind the scenes.
Ndio. Who is behind the scenes?
Devil.
Ndugu yangu, tusiipende dunia. Na labda niwaambie hivi, dunia ukianza kuionja, ndugu yangu, ni tamu kama asali. Ukianza kuionja, walai ni tamu. Eh? Dunia. Ai, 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 ai. Mimi James nitakujibu. Dunia ukianza kuionja hivi ni tamu. Alafu inafanya nini? Inakufuruta, inakufikisha katikati, inakuachilia. Unajua maisha ni nini. Ndio utaelewa kweli. Ndio maana tunaambia tusiipende nini?
Dunia.
Ndio utaelewa ile fungu vizuri. Mimi ilinigongesha kona tu, pa! Na akili ikafunguka mara moja, ta! Na nikashukuru Mungu. Nilipatwa na mtihani mwingine mgumu siwezi kuelezea. Ilinigongesha tu kona mara moja, pa! Akili ikafanya nini? Nikashukuru Mungu. Na kwa wenye mlikuwa kwa nafikiri mnaelewa. Mimi hakuna raha sijafanya kwa hii dunia. Raha nimeifanya lakini Mungu alinishikilia. Kama ni kamari nimefanya nini?
Nimecheza.
Katika dili mbaya mbaya nimefanya nini?
Magendo.
I was the great master kuplan bana. Haya. Kama ni shule, unajua I was a very silent killer. Ile wachache ndio walinielewa. Ndio wakati mwingine naangalianga uongozi, naona watu wengi wenye nakuwa uongozi they are killers. Ni ma silent na ni ma walimu walinipenda kwa sababu ya upole gani? Lakini hawakujua mgongoni vile niko. They didn't know. Endelea mtumishi na hiyo nukuu.
Behind the scenes. And laying his plans with all great art.
With all great Twende.
art. Of the salvation of their souls.
So mimi ushauri wangu mimi nadhani nitamalizia hapo. Naona muda umeruhusu. Ushauri wangu ndugu zangu, tumesoma nukuu, tumeziona. Hii ni part 1, part 2 inakuja kuhusiana na dunia. Tumesoma vizuri, tumeona. Tafadhali nenda kwa magoti, muombe Mungu atakusaidia. He will help you. Unajua kusoma ni Wafilipi nadhani ni 4:13. Inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nani? Anitiaye nguvu. Kwa kipindi chenye tunaishi sasa hivi ni kipindi cha lala salama, na ni kipindi ambacho shetani ana invite nini? All kind of fitness za dunia. Anataka kuibamba dunia kwa aina yake. Nadhani mnaona chenye kinaendelea worldwide. What's going on in the worldwide right now?
Si hii mambo ya Iran.
Kuna shortage of what?
Fuel.
Shortage of what?
Fuel.
Fuel crisis.
Inaitwa fuel crisis. Kwa waendesha magari, waendesha pikipiki wanaweza kukusimulia. Mimi siwezi nikakusimulia, lakini chenye wanasimulia nikiona they're not going good. They're in danger. Na sijui si kulikuwa na meeting hapa Kenya. Wangapi wote? Hii meeting yenye rais alifanya hii. Nadhani siku mbili zimeisha. Nenda muiangalie. Msikae nje yenye hamjui chenye kinaendelea 24/7 ni working, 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 working. Don't upload yourself. Nenda muangalie. Walikuwa wanaongelea kuhusu affordable housing. Kuna zenye zilienda kujengwa mahali fulani, wakaleta kichwa, alionwa uo. Ndugu zangu, si kuzuri. Kuna siku nakwambia msome kitabu cha Genesis what? Chapter what? Genesis chapter 40. Na kuna kitu mtu amezungumza hapa vile alitoka hapa. Daniel 12 verse
1 mpaka 2.
Kuna siku nimwambia nenda mkae chini mtafakari hilo fungu. Sijui kama huwa mna kwangu mnalitafakari. Huwa naona maafa yenye yanaendelea vile dunia ina wayawaya.
Vile dunia inakwenda kwenda hivi na kwenda kwenda hivi. Alafu narudi naliangalia kanisa. Kwanza hata kabla sijaliangalia kanisa, kwanza lazima nianze na nani? Na nasema, Mungu jamani, nikamilishe. We are not in a good condition. Tuachane na dunia, tufikirie wapi?
Na mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa nasi tangia kipindi kilipoanza mpaka kimetamatika, Baba. Tunaomba utupe nguvu na uwezo na ujasiri, Baba, tusije tukaipenda hii dunia, maana shetani ameibamba na kila aina ya michezo na kila aina ya mambo ambayo yanayopendeza machoni mwetu, Baba. Tunaomba utupe hekima ya kutambua hila zake, tusije tukajipata ndani mwako. Pia watumishi wote ambao watakaosimama huku mbele, Baba, nakabidhi mkononi mwako Baba, wape nguvu na ujasiri na hekima, wanene maneno yatokayo kwako Baba. Pia familia zetu tunazikabidhi mkononi mwako Baba. Pia kama kuna mgonjwa humu ndani Baba, tunaomba upate kumpa nguvu na uwezo ili apate kupona Baba. Sifa na shukrani zikurudie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ningependa tusimame tuimbe wimbo wenye unasema, nadhani ni 145, Ulimwengu Siutaki.